Wakati wa kusubiria sitisho la mapigano, mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kimataifa yanatumai kuwa msaada wa kibinadamu utaruhusiwa tena kuingia Gaza kupitia Israel. Hii ni kama ilivyo kwa shirika la Hilali Nyekundu la Palestina ambalo lina tani nyingi za misaada ya kibinadamu tayari kuingia Gaza, lakini limezuiwa tangu kumalizika kwa usitishwaji wa mwisho wa mapigano mnamo mwezi Machi. Ahmad Zied ni meneja wa ghala la shirika la Hilali Nyekundu la Palestina.
هون طبعا منطقة المستشفى الميداني بتكون من 150 سرير، بالإضافة للجنراتور تاعه والمعدات الطبية، إضاءة بتخص المستشفى الميداني.
Hivi ndivyo tunavyohitaji kufanya ili kuanzisha hospitali ya mashinani yenye uwezo wa kupokea vitanda 150 na vifaa vya matibabu, jenereta na taa kwa hospitali.
Kwa muda wa miezi 4 vifaa vimekwama katika Ukingo wa Magharibi na katika maghala mengine nchini Misri na Jordan. Israel inaruhusu tu wakfu wa kibinadamu wa Gaza ama shirika lisilo la kiserikali la Marekani lenye utata kufanya kazi katika eneo hilo, na utoaji unakuja kwa kasi ndogo sana. Kwa sasa shirika la Hilal Nyekundu la Palestina huko Ramallah linaweza tu kutoa usaidizi kwa timu zake huko Gaza kwa mbali. Nibal Farsakh ni msemaji wa shirika la Hilal Nyekundu la Palestina.
The new mechanism has replaced hundreds of distribution points across all of the Gaza Strip, which were located within the communities with only four distribution points.
Utaratibu huu mpya umepanga na kubadilisha mamia ya vituo katika eneo lote la ukanda wa Gaza na sehemu nne tu za usambazaji.
Since the beginning of the war in Gaza, there is many items that are completely not allowed to get in.
Na tangu kuanza kwa vita, vitu na vifaa vingi vimepigwa marufuku. Viti vya magurudumu, jenereta na hata mashine za MRI zimepigwa marufuku kabisa kuingia.
Assistive devices such as like wheelchairs, walkers, and all of these sorts of generators, also medical equipment, including MRI and other important machines, are completely denied access.
Kulingana na Israel, vitu hivi vinaweza kutumiwa na Hamas katika harakati zao za kijeshi, msimamo ambao mashirika ya kibinadamu yanaendelea kushtumu vikali. Wafanyikazi 50 wa shirika la Hilal Nyekundu la Palestina na watu wa kujitolea ni miongoni mwa zaidi ya watu 400 waliouawa huko Gaza.